Na ilikuwa jambo kubwa, nahisi sio kwangu mimi tu, kwa mashabiki na kwa wachezaji wote wa Simba, kwa sababu ilikuwa ni mechi muhimu sana katika historia yangu mimi ya mpira na wachezaji wengine naweza kusema. Sio kwamba nilijisikia furaha kwanza kutoa pasi ya goli katika mechi ile, kuhakikisha timu yangu inaenda kwenye makundi. Kwanza naweza kusema niwapongeze wachezaji, labda benchi la ufundi na viongozi kwa hatua moja ambayo wamefanikisha Angola. Ila pia wasisahau kilichotokea mwaka jana. Tulifanya vizuri Botswana, nice. Tulifanya vizuri Botswana, tukaja pasipo matarajio yetu ikatokea tofauti kwenye uwanja wa Mkapa. Iko kitu anabidi wakibebe wachezaji na viongozi, benchi la ufundi wote, kwamba game bado haijaisha. Ni dakika 45 za kwanza zimemalizika, hongera yao. Mimi nachokumbuka au nachopenda kusema kwamba sifa kubwa kubwa ya matokeo mazuri tukiwa uwanja nyumbani kwa Mkapa, silaha kubwa ni mashabiki. Mashabiki wamekuwa wakitusupport sana au wakisupport sana timu inapokuwa inacheza hapa uwanja nyumbani. Hilo ndo jukumu lao kubwa, na nahisi ndio inapelekea kuwapa motisha kubwa sana wachezaji au sisi wachezaji kuweza kufanya vizuri tukiwa katika uwanja wa Mkapa. Kwa hiyo nawaomba sana mashabiki wa Simba wajitokeze kwa wingi siku hiyo, waje kuwapa support wachezaji kwa hali na mali, wawai mapema. Mwenyezi Mungu akitujalia afya, tukiamka salama hiyo siku, hata mimi pia nitakuwa mmoja wapo katika kwenda kutoa support kwa wenzangu, na japokuwa sitakuwa kama mchezaji, nitakuwa kama mshabiki siku hiyo. Nitakuwa pamoja na mashabiki na wachezaji wenzangu kuwapa support.